Kama kawaida, ndugu watazamaji wetu wa chaneli yetu Planta, msisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia usikose kutufollow katika peji zetu za Facebook na Instagram.
Lakini ungeongea Kiswahili.
Leo tupo katika kijiji cha Mkuranga, wilaya ya Mkuranga, katika kipindi chetu cha Sad Moment. Kama tunavyojua, katika kipindi chetu cha Sad Moment tunapita kaya mbalimbali na kuangalia watu ambao mazingira yao kidogo ni magumu ya kimaisha, ambao hawajiwezi baadhi ya vitu kama malazi na vitu vingine. Pia hata kama wanaumwa maradhi wapate kusaidiwa. Na leo katika wilaya ya Mkuranga tupo tumepita kwa mama mmoja anaitwa Bibi nani?
Bibi Saidi.
Bibi Saidi. Anaitwa Bibi Saidi. Na Bibi Saidi tumeona ana baadhi ya matatizo fulani ya kijamii ambayo baadhi ya binadamu pia wamepitia matatizo mbalimbali. Bibi Saidi, unaweza ukatuambia una umri gani sasa hivi?
60.
60. Na una watoto wangapi?
Mtoto wangu mmoja na ndo mgonjwa, sina kunisaidia.
Mwanao ni mmoja na mgonjwa. Ana matatizo gani?
Huyu mwanangu anaumwa mwili mzima, kwenda hawezi, anasota, anaingia ndani, anasota, anatoka nje, jua likichwa tunasota, anaingia ndani.
Kiufupi tuseme yani kama kaparalyze, si ndio? Na tangu aanze kuumwa maradhi ni mwaka ngapi huu?
Toka anze kuvunjikiwa miaka wima wima 6, toka anze kuvunjikiwa hawezi kwenda mwaka huu wa 4 kwa 10.
Najua unaweza ukatuelezea chanzo ilikuwa ni nini au ni kama maradhi tu yalikuja?
Chanzo miguu tu inamuuma, hata mimi mwenyewe hapa niko tabani, miguu hivyo inavyonivuta.
Oh, pole sana mama. Na je, una wajukuu?
Wajukuu ninao, lakini watatu waondoka, wachukua mama yake, wako huko, baba yao ndo huyu. Na jukuu mmoja ndo nakaa nayo hapa, nikakwambia nikatazama mama yake.
Na wote ni watoto wa huyo.
Watano. Watatu wako kwa mama yao, wawili ndo nao hapa, wa kike na wa kiume. Aliwahi kuoa mara mbili, hao wawili mama mwingine na watatu mama mwingine, lakini mume baba ndo huyu.
Sawa. Bibi, naweza kwa sababu wewe ndo tunaona kama hivyo ulivyo, afu wajukuu zako ni bado wadogo na isitoshe hawapo hapa, wapo na mama yao, wanalelewa na mama yao. Vipi kuhusu riziki ya kula mnapata vipi kutokana na mwanao kama hivyo na wewe umri wako ni kama hivyo? Vipi?
Mimi bwana sikufichi, manake wanasemaga ukificha ndo unajikwamiza au vipi?
Ni kweli.
Sababu zangu zile pale, chupa zile naokota nauza, napata unga na kula, sina kitu.
Ni nini? Kwa hiyo bibi, wewe unajishughulisha na kuokota chupa. Ukiokota chupa unauza chupa ndipo mnapata riziki ya kula.
Akitokea ndugu kanipa shilingi 1000, 5,000, 2,000, nanunua unga na kula.
Kwa hiyo hayo ndo maisha yenu.
Ndio maisha yetu.
Pole sana mama. Ila sisi tumepita hapa kuwahoji kutokana kuna wafadhili wanatokea, na haswa mtu kama wewe mwenye mazingira magumu, wakikuona wanakusaidia. Hilo vipi, umeliafiki?
Nimeafiki mie sina dhiki. Akitokea mtu nasema alhamdulillah, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu, watokee watu kama hao, Mungu awawezeshe, na mie Mungu anaonipa aniwezeshe, tuwe pamoja, ishara.
Tuseme amin inshallah.
Amina.
Na vipi wewe afya yako lakini nzuri na umo unamopita kuokota machupa au unakutana na vikwazo gani tuseme?
Vikwazo nakutana nao
Kama vikwazo gani unapata?
siku ingine kupata homa, siku ingine chupa kuichukua, unarudi hivyo hivyo, unakaa hapa. Mimi mwenyewe umenibana mgongo, kiuno, sina la kusema.
Pole sana.
Miguu hii hapa.
Hayo ndio matatizo ambayo unapata. Pole sana mama.
Sasa
Vipi kutokana na hii hali yenu Ramadhani mlifungaje fungaje yani?
tulisaidiwa na Waarabu wamoja, walikuja kutusaidia, ndio tukapewa vitu, futari, daku, ndio tukapewa, ndio tukafunga.
Walikusaidieni kwa kipindi hicho cha Ramadhani?
Nashukuru hata mwezi huu akipata hanisahau, lakini Ramadhani ndio alitafuta haswa kusema tuwasaidie viumbe hawa wapate kunyanyukiwa. Huyu kufunga hawezi, nafunga mimi mwenyewe.
Kutokana kweli kabisa anaonekana.
Nasema nimemaliza juzi 6.
Wameamua kuwasaidia kutokana na Ramadhani, afu umri wako huo uhangaike na saumu itakuwa sio vizuri, unaweza ukapata matatizo.
Ndio sio vizuri, na mimi dako siliweza yake, nikasema mimi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nitafunga. Na wasaidizi ndio walivyotokea
Ni kweli kabisa. Ameshawahi kupeleka hospitali mwanao?
sana. Gharama zinafanyika pale la hapo Nkwalia, tumelazwa, tumetolewa, tukenda tu, sangine hatulazwi, tunapewa vidonge, anakula. Mwanzo akakuumwa kabla hajaangukia kabisa, ndio aliambiwa na moyo, akatibiwa Temeke miezi 3. Baada ya kutibiwa kule ndio alafu akapigwa tena kisilei, akasema moyo umekubali, umekaa vizuri, ulikuwa ufanya urefu alafu umeinama.
Ndio. Ndio.
Dokta yule wa Temeke akasema huyu amepona.
Ndio.
Sasa kama una pesa 80,000, saa hizo siku nyingi
Miaka hiyo.
kama una pesa 80,000 nenda Muhimbili akapigwe, akapimwe nini kichwa hichi.
Ndio. Akapimwe kichwa.
Saa ingine kuna matatizo yoyote hewala hela sina, nikipika muhogo na kaanga napata hakula basi.
Ndio. Wakula, ndio. Kipindi hicho lakini ulikuwa bado hujaanza kuokota machupa.
Kipindi hicho nilikuwaga kule Mtoni kwa dada yangu binamu. Ilitokea matatizo, yule shemeji yangu naye akapata ugonjwa wa moyo. Aliniambia nitatengeza bomba uje kuuza. Huyu na mkewe anayo, najua hawajambo. Hata mimi wakinisaidia mtu nawapelekea chochote pale nyumbani.
Ni kweli, ni kweli.
Wote kukaa pamoja haifai.
Ndio.
Kuja sasa mama yule siliziki kuishi nayo, wameachana. Ndio nikaambiwa urudi huko uje kukaa na mwanao.
Ndio.
Ndio nilivyorudi.
Okay, sawa.
Sasa na wale niliokuwa nakaa nao, yule ugonjwa wa moyo Mungu kamchukua.
Amefariki.
Amefariki. Yule mwingine alikuwa anapika pika maandazi, ndo dada yangu, ndo mkewe yeye.
Ndio, ndio.
Basi kazi ya Mungu imetokea, naye kaanguka siku hiyo, tunamchota tumrudisha nyumbani. Ndo sababu ya ugonjwa.
Ndio, naye akafariki.
Amefariki. Ikawa pale nyumbani peupe tena.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Kama tulivyoweza kumsikia Bibi Saidi akituelezea matatizo yake ambayo yanamkabili kutokana na familia yake, kama yeye mwenyewe hapo alivyo anaokota chupa ndipo anapata riski ya kula. Na tukiangalia pia na mwanawe ambaye ni mwanawe huyo mmoja ambaye ameparalyze, mwanawe wa kiume, na ana wajukuu lakini ni wadogo, hawezi hata kufanya kazi. Na kama atatokea mtu yoyote, tunaomba aweze kumsaidia Bibi Saidi kutokana na hali yake ngumu ya kimaisha. Na tutaweka namba za simu za mtu wake wa karibu kutokana yeye mwenyewe hana simu, ilipotea, iliibiwa. Kwa hiyo tutaweka namba za mtu wake wa karibu ili kwa anayetaka kumsaidia aweze kumsaidia, atawasiliana na sisi, atawasiliana na huyo mtu pia. Ni hivyo.